Bwana, siku zote mapya huwa yanaibuka, na hivi sasa kama ambavyo tunafahamu ndani ya klabu ya Simba mambo mengi yamekuwa yakiendelea, haswa pia kuelekea kwenye upande wa Simba Day, lakini pia hata upande wa mwenyekiti wa bodi Mo Dewji, kama kawaida yake sasa ni kama hivi amewagusa mashabiki wa klabu ya Simba baada ya kutangaza sasa kujiuzulu nafasi yake ndani ya klabu hiyo. Ni kipi haswa ambacho ameweza kutoa taarifa, utakwenda kufahamu hapa kwa kile ambacho amekizungumza na barua ambayo ameituma moja kwa moja kwenye uongozi wa klabu ya Simba juu ya kile ambacho kwa sasa anakihitaji, na sasa ameamua kujiengua kabisa kuwa mwenyekiti wa bodi. Taarifa hii iko vipi, utakwenda kufahamu hapa. Labda sijakwenda hapa kukutajia barua hii, nikukumbushe tu hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu sana tuweze kuangazia hapa taarifa juu ya Mo Dewji kutangaza kujiondoa ndani ya klabu ya Simba. Kupitia barua ambayo ameweza kuitoa kwa upande wa Mo Dewji ambaye ni mwekezaji na rais ndani ya klabu ya Simba, sasa ameweza kutoa taarifa juu ya kujiondoa nafasi yake ya kuwa mwenyekiti wa bodi ndani ya klabu hiyo. Hii hapa ndiyo barua ambayo ameiandika Mo Dewji. Ndugu wanachama, wapenzi na wadau wa Simba Sports Club, kwa muda mrefu nimekuwa nikihudumu kama rais wa Simba na mwenyekiti wa bodi. Hata hivyo, kutokana na majukumu yangu mengine na ukweli kwamba mara nyingi nipo mbali, nimeona ni muhimu klabu yetu ipate kiongozi wa bodi ambaye yupo karibu, mwenye muda wa kutosha na anaweza kushiriki kwa ukaribu zaidi katika shughuli za kila siku. Kwa msingi huo, ninatangaza rasmi nitaendelea kubaki kama mwekezaji na rais wa Simba, lakini nafasi ya mwenyekiti wa bodi sasa inakabidhiwa kwa kiongozi mpya. Ningependa pia kutumia nafasi hii kuwashukuru kwa dhati wajumbe wote wa bodi waliotangulia kwa uongozi wao, muda na mchango wao mkubwa katika maendeleo ya Simba. Kila mmoja wenu ameacha alama ya kipekee katika safari ya klabu yetu. Kwa mujibu wa katiba na kanuni za kampuni za Mematus ya Simba Sports Club Company Limited, ibara ya 41, rais anatokana na Mo Simba Company Limited na anayo mamlaka ya kufanya uteuzi wa viongozi wa bodi. Kwa mamlaka hayo, nimeamua kumteua ndugu Celestus Magori kuwa mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba. Aidha, kwa mujibu wa ibara hiyo, nimewateua wafuatao kuwa wajumbe wa bodi upande wa mwekezaji: Barbara Gonzalez, mjumbe wa bodi; Hussein Kita, mjumbe wa bodi; Azim Dewji, mjumbe wa bodi; Rashidi Shangazi, mjumbe wa bodi; Swedi Nkwabi, mjumbe wa bodi; Zuri Chandoo, mjumbe wa bodi, pamoja na George Ruhango, mjumbe wa bodi. Nina imani kuwa kwa pamoja timu hii mpya ya uongozi italeta msukumo mpya na kuendeleza ndoto za Simba ya kuwa klabu bora barani Afrika. Asanteni kwa uungwaji mkono wenu endelevu. Mohamed Dewji, mwekezaji na rais Simba Sports Club. Maana kwamba hiyo ndio barua ambayo Mo Dewji ametoa ya kujiondoa mazima kuwa mwenyekiti wa bodi, lakini kama mwekezaji atasalia kama kawaida. Una yapi ya kuzungumza kuhusiana na hili? Toa maoni yako nami nitapitia. Shukran.